Wanasema wanachukua mswada bungeni wa kumnyima zile benefits ambazo amepewa. Hiyo kitu kwa katiba inasema nini? Hafai kuwa active in politics, sababu katiba ya Kenya inasema ukiwa wewe umefanya kazi na unapewa pension, kumaanisha kuna mambo unakanyagia, hata kama inauma unaenda pole pole. Namba moja, nataka kusema kwamba Uhuru Kenyatta ni mheshimiwa ambaye tunampenda sana, lakini iko mahali anataka kuleta shida katika taifa letu la Kenya. Sababu mimi ninajua hivi, ikiwa wewe ni statesman na unahitaji uwe kwa vikao vya kusuluhisha migogoro ya ndani kwa ndani, lazima uwe neutral. Uhuru Kenyatta anaonyesha saa hii yeye si neutral, ako kwa mrengo fulani. Let me ask you my fellow Kenyans. Ikiwa leo hii tuko na migogoro ya ndani kwa ndani, nani atasimama na sisi? Kama baba wa taifa ameshaonyesha mahali pale ambapo yeye amekalia, sababu utatemwa nje, utaambiwa wewe, sababu uko na mirengo huwezi kaa na sisi, wacha mtu mwingine akuje akae na sisi, atutatulie shida. Sasa mimi nataka kusema hivi kama kijana, nataka kusema kwamba Kenya tunahitaji viongozi wastaafu wakae na ile utulivu. Kama William Ruto anaonekana ako na shida na yeye, kuna platforms ambazo ni mingi sana za kutumia. Sio lazima utumie siasa ndio uwini mtu. Na kama yeye ako na candidate, iko platform ambazo anafaa kutumia. Ako na watu ambao ako na secretary general wa Jubilee, ako na watu wengi wa Jubilee ambao wanafaa kusukuma Mheshimiwa Matiang'i aende mbele, afanye nini? Amenyane na Ruto kwa ballot. Sio lazima aonyeshe wasi wasi mahali yako. Mimi nataka kusema kwamba Uhuru Kenyatta yeye wakati alikuwa kwa uongozi, kuna kasfa mingi sana ambazo zilijitokeza na hakuna mtu. Raila Odinga alijaribu kumwambia wewe uko na dosari. Uliona vijana wengi walipoteza maisha wakati huu ambao walijaribu kuandamana, si eti yeye ni mzuri. Mimi nashindwa hapa leo hii tunasifu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na tunajua kuna vijana wengi walikufa wakati wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aki demonstrate kuhusu ule uoso ambao ulikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini leo hii nashindwa Kenya tumesahau kiasi ambacho ni kikubwa tunamsifu huyo mtu. Tufikirie sana, sababu hata William Ruto ako na wandani wake, na saa hii ukiangalia zile umbu ambazo ameachilia ni zile umbu ambazo zinauma, si zile umbu zinapweka, ni zile zinauma na zinauma mwananchi wa kawaida, sio zinaenda kuuma Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anapita juu hapa chop, anatoka nje ya nchi anaingia, lakini mwananchi wa kawaida wewe unatumia usafiri wa nini? Mumeona kile ambacho kimefanyika pale Mwingi ambacho hata viongozi walishindwa kusuluhisha. Sasa mimi nataka kusema hivi, ni platform ineni, mambo huenda yakawa sio mazuri vile katika taifa letu la Kenya. Naomba tu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, please, with your respect, jaribu kutumia viongozi ambao wako chini yako kusukuma mambo yako. Wacha kusimama mbele ukisukuma mambo yako hadharani, utaleta mizozo. Nikuje kwa mheshimiwa.